Ya, kinachosubiriwa hapa ni kuna item ambazo zilikuwa zimemiss kwenye BOQ ambazo tulishaziandikia.
Items gani?
Kulikuwa kuna item ya
Marine.
marine ambayo hiyo kazi ingawa tumeshaifanya, ambayo ilikuwa inahusu mitaro,
Kwa maana Marine Board.
marine boats zilikuwa hazipo. Alafu kuna item ya chipping aggregate ambazo pia zilikuwa hazipo.
Drawings za kwanza zilikuwa wewe ulizi accept kwa intellect zipo.
Kwanza kabisa wakati tunaingia hapa site, drawings zilikuwa hazijakamilika. Kwa hiyo drawings pia zilichukua muda kuja kukamilika, na pia kulikuwa kuna issue hata ya drainage zilikuwa bado hazijajulikana kwamba maji yatapelekwa wapi.
Sasa mmeshajua na maji yanaenda wapi.
Kwa hiyo yes, tumeshajua maji yanaenda wapi.
Lakini drainage zilikuwepo.
Zilikuwepo ndio.
Issue ilikuwa direction.
Una direction ya maji yanaenda wapi.
Hilo linasababisha variation.
Hizo halisababisha variation, lakini lazima ujue kwamba maji unayapeleka wapi. Na hiyo na hicho ninachokiongelea sio variation.
Hapa maji maya direct wapi?
Hiyo ni addition, kwa sababu haikuwepo kwenye BOQ kabisa. Lakini kwa sheria inatakiwa kwamba any addition or any variation lazima iwe approved, alafu ndio kazi iweze kufanyika. Kwa sababu naweza nikafanya alafu client akasema mimi sikutaka utumie hiyo, labda ungetumia kitu kingine.
Mkataba wako ulisaini lini?
Lakini tarehe 28 mwezi wa 3 2023,
Mkataba wako ni wa muda gani?
ilikuwa 6 months,
Na unavyotazama kwa uweredi wako, kazi hii ipo kwa asilimia ngapi kwa sasa?
iko kwa asilimia 62
Kwa maana ya ujenzi au kwa maana ya muda? Au kwa maana ya fedha iliyolipwa?
kwa maana ya ujenzi. Ya fedha iliyolipwa ni kidogo, kwa sababu ni milioni 100.
Fedha iliyolipwa ni kama asilimia ngapi? Muda ni asilimia ngapi?
Fedha iliyolipwa ni kama asilimia labda 11 I think.
Na ujenzi ni asilimia ngapi? Mkurugenzi,
Naam mkuu.
hapa kuna shida gani labda? Maana mnaona niliwahi kuja hapa nani labda diwani upo hapa?
Na kitu engineer.
Nani engineer? Engineer yuko wapi? Engineer. Engineer.
Mara ya kwanza nilipotembelea mradi na kumtaka mkandarasi kuendelea na kazi, yeye aliniambia kwamba anataka alipwe kwanza kwenye mradi wake wa jengo wa madarasa, mradi wa madarasa ndipo aweze kuendelea huko ambao uko Mnazi Mmoja, shule ya sekondari, na hauna uhusiano ule, unajitegemea unajitegemea.
Mradi wa madarasa ambao ni upi? Vinahusianaje na huu sasa?
Lakini nyingine akasema swala la mvua. Hiyo swala la mvua, wakati ule kweli mvua zilikuwa nyingi, lakini hili la additional work nimelipata hivi karibuni, na tulivyofuatilia inaonyesha kulikuwepo na discussion huko nyuma, lakini hatuja verify kama kweli yale madai ni ya kweli na kama kweli yalishafanyika. Yeah, ndio nilichokikuta huko ofisini. Yeah. Hatujafikia mwafaka, hatuja conclude kwamba hiyo milioni 42 uhalali wake.
Mradi wa Mnazi Mmoja ni wa madarasa ya shilingi ngapi?
Mradi wa Mnazi Mmoja uko 1.8 billion.
1.8 bilioni.
Yes.
Anajenga huyu bwana.
Huyo huyo Bright Builders.
Na huyo huyo tena akaja akapewa hapa.
Huyo huyo alipewa na huko.
Hapo ndipo mlipokosea. Na ingekuwa ni wakati wangu mimi brother, hata wala usingegusa. Labda sana sana ungegusa labda mradi mmoja. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, kuna jambo moja nataka nilisisitize, na hasa nyinyi kwenu wakandarasi. Kuna jeuri inayojihusisha na kufahamiana kwa watu. Kwangu mimi Albert John Chalamila, naamini hata wewe bwana hujawahi kunifikia na hutaweza kunifikia. Sio kwa sababu nimefunga milango, ni kwa sababu huwa siingii kwenye mikono yenye janja janja. Nafahamu Mradi huu sio wakati wa DC, mradi huu sio wakati wa mkurugenzi, bali tuna wajibu wa kuendeleza, lakini janja janja ni kubwa mno. Na hii miradi mkurugenzi, sijataka kuwaambia, kuna miradi zaidi ya 7 inayowatesa hapa jiji kwa sababu ya kuwa na wakandarasi ambao wamejificha kwenye migongo tu kwa sababu unamfahamu Chalamila au unamfahamu mtu fulani. Acheni tabia mbovu hizo. Na ni bwana mkandarasi, huwezi kuanza kuhusisha mradi mmoja ambao umepewa unahusisha tena mradi mwingine, na hiyo miradi mnapeana peana mingi mingi, kwa sababu wakati fulani nadhani muda mwafaka wa kupata watu wenye uwezo mzuri wa kufanya kazi. Huu babaishaji huu hauwezi kutufikisha. Na maelekezo yangu mkurugenzi, na wewe bwana engineer, fanyeni tathmini ya kazi iliyokushafanyika na thamani ya fedha iliyokushalipwa, na kama kwa mujibu wa taratibu itakuwa kuna ulazima wa kuvunja mkataba, mkataba msisite kuuvunja, ili aweze kupatikana mtu mwenye speed na ambaye akipewa mbeleko anajua namna kujishika kwenye mgongo.
Ndio.
Mmenielewa mpaka hapo?
Ndio.
Kazi ya tathmini ianze leo.
Ndio.
Kazi ya tathmini ianze leo.
Leo.
Msiogope mtu yeyote kwenye ulimwengu huu kwenye hela za Samia. Rais akishatoa fedha, wajibu wetu sisi ni kufanya maendeleo. Wala mtu yoyote kutoka mbingu la juu wala mbingu la chini, wala sija akawatishia. Nitamvunjia adabu. Nitamvunjia nini bwana? Nitamvunjia adabu. Kwa sababu tunachokihitaji ni mradi utekelezeke, sio janja janja. Kwa hiyo hili naomba nirudie tena, awe kutoka mbinguni au kutoka ardhini, nitamvunjia adabu. Kwamba tunachokihitaji hapa ni mradi, sio janja janja. Kwa hiyo fanyeni tathmini kuanzia leo, kwa sababu inaonekana huyu bwana mradi huu umemshinda. Wala sio jambo la uongo. Mradi huu unaonekana umefanyaje? Umemshinda. Fanyeni tathmini, fuateni sheria, fuateni taratibu, na mimi nasimama katika upande wa kuvunja mkataba ili waweze kupatikana wengine wanaweza kufanya kazi.